Sikia bado kura kwa nani?
Afya moto imekuwa baridi,
Asante sana.
Dokta wetu atawale.
Nani atawala wakilala?
Tana River tumeamua, Dokta Nuhu wetu anafaa,
Anafaa fai.
choka kutumiwa na wanasiasa njaa.
Halo, halo, halo.
Tana River nzima tumeamua.
Halo, halo, 1 2 1 2. 1 2 1 2. 1 2 nipatie mic. 1 2 1 2. Kidogo hapo 1 2 1 2. Kadoshi, hiyo gari songe mbele haifiki kwa GBN. Gari kidogo hapa tupisheni, gari haifiki kule. Sauti haifiki. Kadoshi, Kadoshi, lete gari, lete. Haifiki. Ale. 1 2 1 2. 1 2 hapa kidogo, 1 2 hapa. 1 2. Kidogo mama, kidogo. Kidogo kidogo tupeleke hii mic. Kidogo kidogo hapo. Unaona sauti inapotea Kadoshi? 1 2 1 2. 1 2 1 2. Ndio hiyo asonge. Ike gari. 1 2. 1 1 1. Halo halo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Pisheni timu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Songeni nyuma kidogo, songeni nyuma kidogo. Songeni nyuma kidogo.
Dr. Nuhu ajagine mwana Dr. Nuhu ajagine Dr. Kila mukisema Dr. ni mubaya, kila muendapo Dr. ni mubaya. Wacha kwanza hawajui kuwa, hawajui kuwa umoja magavana wame wacheni kwanza, kila wakisema, kila waendapo baya, wacheni kwanza, hawajui kuwa, hawajui kuwa gavana wamelala tupu ni kwanza. Kila waendapo, kila wakisema ni mbaya, wacheni kwanza. Oh. Apewe Dr. Nuhu, Dr. Nuhu, Dr. Nuhu, Dr. Nuhu, Dr. Nuhu, Dr. Nuhu. Apewe Dr. Nuhu, Dr. Nuhu, Dr. Nuhu, Dr. Nuhu, Dr. Nuhu, Dr. Nuhu.
Haya, haya, tosha. Haya, tosha. Tosha. Haya. Salamu alaikum. Habari zenu? Mumeshindaje? Asanteni sana. Asanteni sana. Asante, asante Alwi. Nakuona. Wanasema spika iko chini, DJ ongeza volume.
Asante, asante. Asante, asante sana. Sasa leo haya, sawa sawa, tutasikizana, tutulie kidogo tu, tutasikizana, tutulie kidogo, tuweze kuchukua wakati mfupi, tuweze kumaliza mkutano wetu kwa haraka, ndio muweze kurudi. Tutaitisha, haina shida. Mnataka kulala hapa? Mumesema mnataka kulala hapa? Haya, kina mama wameacha watoto nyumbani, sawa sawa. Ngoja, ngoja, ngoja. Na kuna wazee pia wameachwa nyumbani, lazima warudi wapike chai. Lakini sasa wacha tupate maombi kidogo. Alwi, tatuombea wapi mashekhe wa Garseni na mapasta ya Sharifa? Aya, shika Sharifu.
Haya haya, tuombeni kwa asalamu alaikum. Hamjambo nyote wapenzi wa Mtume Muhammad, asalamu alaikum. Daktari wapi? Daktari tunamwapisha kabisa. Sasa nimepewa nafasi hii nifungue kwa jina la Mwenyezi Mungu ili tutoe heshima zetu. Mwenyezi Mungu ndo ametupatia pumzi tuweze kuutanguliza jina lake kwa mkutano huu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya mufarrijal humum farrij anni waqdi hajatuna ya rabbal alamin. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika. Ya mufarrijal humum farrij anni waqdi hajatuna ya rabbal alamin. Farrij ala almuslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Tuko na pasta hapa karibu? Wapi? Yuko wapi?
Haleluya, haleluya! E Mungu ulioko mbinguni na sisi tuko duniani. E Mungu, e Mungu, e Yesu wangu, e Mungu wangu, e Baba, naomba kwa baraka katika kijiji hiki na hawa wote waliokuja. E Mungu, e Mungu, wape nguvu, wape uzima, wape kuishi. Sisi wazee twaenda kaburini, tuna miaka 80 na kuendelea, hatuna muda tena. E Mungu, e Mungu, asifiwe, asifiwe Yesu na Mungu wangu. Haleluya, amen.
Haya, haya. DJ, tuwekee wimbo wa taifa.
DJ, tuwekee wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa, wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa. Haya, tuendelee. Asanteni sana wenyeji wetu wa Garseni. Nawasalimia nyote na asanteni sana kwa makaribisho yenu murwa kabisa. Mumeonyesha kweli daktari amekuja nyumbani, ama hamukuonyesha? Asanteni sana, asanteni sana. Mimi leo sitakuwa mwingi wa maneno, nimekuja tu tuonyeshe dunia ya kwamba Garseni tuko na tumejaa, sawa sawa, ya kwamba Garseni ni ngome ya kwamba Garseni ni ngome ya. Asanteni. Nataka tu kwa ufupi nimkaribishe chairman wangu wa campaign team Irbae Kesha, na kwa sababu pia ana haraka ya kwenda kwingine, nimkaribishe yeye na Madam Nangolo waendeshe kipindi hiki kwa uharaka, wakaribishe viongozi wachache wawasalimie ili tuweze kumaliza kwa haraka. Sawa sawa, ndio muweze kurudi makazini, kwa sababu kitu kimoja najua, Tana River miaka 5 ya kwanza njaa, miaka 5 ya pili imezidi. Sawa sawa, watu wako katika harakati ya kutafuta chakula kila ucheo, lakini kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu na chini ya utawala wa Dr. Nuh akishirikiana na ndugu yake Ali Abbas Ali, baada ya tarehe 9, baada ya nini? Baada ya nini? Tutashiba inshallah. Karibu, karibu Irbae, karibu Irbae.
Gariseni hoye! Gariseni hoye! Daktari wapi? Daktari wapi? Anaenda State House aende? Wazi wazi wazi, hamjambo. Mimi kwa majina naitwa Shedrack Hiribae, niko karibu na daktari na ni wale ambao tunasaidia kutengeneza hii serikali yake. Tuko sawa? Watu wa Gariseni mko kwa serikali ama mko nje? Sawa, nitamkaribisha dada yangu hapa Madam Nangolo aite viongozi wawili watatu wapate kuzungumza na nyinyi, sawa? Makofi basi.
Kina mama Alumeha, Gariseni mpo? Daktari wapi? Gavana wapi? Viongozi wapi? Vigelegele. Mengi tulikuwa tushafanya campaign, tumemaliza. Nafikiri jina langu mshaambiwa. Kwa hivyo tumeshafanya campaign, tumemaliza. Leo tumekuja kumwonyesha gavana wenu rasmi. Hebu mpige vigelegele. Sasa kwa sababu ya muda, hatutachukua muda mrefu. Ningependa kumwalika Mzee Anwar ambaye azungumze machache kwa dakika moja. Kuanzia sasa nitaendesha kipindi hicho. Jina langu mumeambiwa kitambo, mimi ni Madam Nangolo, mama wa nguvu, mama wa Dr. Nuh.
Asalamu alaikum. Mwasereni. Daktari, asante sana. Kwa majina mimi naitwa Anwar Abaye.
Yule mzee alikuwa akikupigia simu chara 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 chara, wamesema dunia imeharibika. Sawa? Sasa wewe Nuhu unakuja na safina. Sasa nawaomba wakazi wa Garseni na Tana River kwa ujumla, msichelewe kuingia hii safina, mutaachwa. Okay, wananifanyia misihara. Jambo la pili, ukabila ni laana, laana, laana. Mwenyezi Mungu ameumba makabila na mataifa kwa sababu moja tu, tujuane. Nauliza swali, ukiingia mle msikitini kuswali, kama imamu wako ni Nuhu, kwa sababu mimi ni Mpokomo, si swali? Yale maji ya mtoni ni kianwa, Nuhu akianwa atachafua. Tuacheni mambo ya kujidanganya. Nafuu uchanganyikiwe kuliko kujichanganya wewe. Sawa? Mimi naongea kwa niaba ya wale wazee wa Kipokomo ambao wameelewa tunaenda wapi. Miaka 5 ya kwanza ugatuzi tumefeli, ya pili tumefeli, ya tatu nayo je? No. Karibu Chara. Chara wamesema hawataki kusikia rali, wanataka kuone. Uwaambie tu alafu watuachie kazi. Asanteni sana, asanteni.
Asante mzee, asante sana, asante sana mzee.
Basi nilikuwa ninaomba wale wazee ambao nikiwaambia ni time iwe ni time, maana mimi ni mwalimu and I keep time. Nikisema dakika moja ni dakika moja. Nachukua fursa hii kumwalika Gababa. Gababa azungumze machache na ni dakika moja. Gababa. Okay. Dakika ni moja.
Garseni eh! Garseni ya! Wapi nuru wa daktari? Asanteni sana. Mimi sitazungumza mengi, nimekuja na ujumbe wa shairi. Mko tayari kusikia? Semeni zamu yao imekwisha. Zamu yao imekwisha. Mnawajua wale ambao kwamba zamu yao imekwisha? Ni kileleni. Haya, safi sana. Tumekungoja kwa hamu, bora umeshatokea. Hapa uko kwako homu, sisi tushakupokea. Sema na simu adhamu, kiti ushakikalia. Zamu yao ishakwisha, Nuhu kawafunze kazi. Tumewapa la maji wakatufanyie kazi. Wamekuwa wajuaji eti tuware penguzi. Wao tu ni wasemaji, vitendo hawaviwezi. Zamu yao ishakwisha, Nuhu kawafunze kazi. Hatutaki viongozi wa kurudisha mapeni. Vizi ndio yao kazi, tunakufa masikini. Wakachome maandazi, handa mpia ndurani. Zamu yao ishakwisha, Nuhu kawafunze kazi. Makabila yako mengi, Tana River si mawili. Na waache ushangingi, Nuhu anasitahili. Hata watupe shilingi hawapati mara mbili. Zamu yao ishakwisha, Nuhu kawafunze kazi. Wewe ndiye daktari, tiba yetu Tana River. Umemaliza Tunawapasha habari, wewe ndiye wetu seva. Zamu yao ishakwisha, Nuhu kawafunze kazi. Natamani endelea, ila tumbo la miminya. Safi sana, asanteni, asanteni.
Haya, hebu mpigieni makofi tena, vigelegele. Sasa saa hii tunamkaribisha mzee
Asante sana. Nimsalimie. Huyu kijana aingie kwa gari.
Hassan Omar.
Huyu msanii aingie kwa gari. Huyu msanii aingie kwa gari.
Hassan Omar, msanii anaitwa na daktari pale.
Huyu msanii aingie kwa gari.
Msanii anaitwa pale Hassan Omar.
Hawa ndio vijana tunataka kuwaamua kabisa, kuwaamulia ndio tuwainue na watainuka inshallah taala.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamjambo. Nasema hivi, mutahadhari sana kura zenu na viongozi wawili waliotangulia, viongozi ambao hawana uaminifu, viongozi ambao ni hatari hata kuwaweka kwenye kamati ya mazishi. Hawa viongozi wawili wanaweza hata kuuza maiti mkifanya mchezo. Namalizia kwa kusema hivi, nataka salamu hizi zifike kwa Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwamba sisi watu wa Tana River tuko tayari kupigia kura Raila Odinga, lakini hatuko tayari na gavana wa ODM. Wasithubutu kabisa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta kujaribu kumwibia kura Meja Godhana awe gavana. Hatutaki, hatutaki, hatutaki. Asanteni sana.
Asante sana.
Msiwe na wasiwasi. Taksani, msiwe na wasiwasi.
Asante sana mzee, ume keep time 1 minute only.
Taksani, msiwe na wasiwasi.
Kwa hivyo sasa hii tunamkaribisha mzee Lango dakika moja. Mzee Lango dakika moja peke yake. Mpigieni makofi mzee Lango akipanda. Mpigieni makofi Lango Ohaye.
Watu wa Garsen, asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Mimi kwa majina naitwa Rago Machikone kutoka Madogo Youth Leader, lakini siko hapa kwa sababu ya ukabila. Niko hapa kwa sababu ya wana Tana River. Tumedhulumiwa miaka 5 iliyopita, tukarudia miaka 5 mingine. Waswahili wamesema msiba ya kujitakia hauna pole. Kwa hivyo silaha tuko nao, lakini hatujui kuitumia. Silaha yenye tuko nao ambayo kwa imetuangamiza miaka 10 ni kura zetu. Kwa hivyo wakati huu umefika wakati wa kufuta machozi, na hakuna atakayefuta machozi yetu bali si mwingine ni Dr. Nuh Nassir. Asanteni.
Mbona makofi hayakutosha? Sasa tunaelekea mwisho mwisho. Tungependa kumkaribisha mzee Babison Haye wa Wapokomo aongee. Yaani tumekuja kumwonyesha gavana wenu rasmi. Babison ni wa Wailwana. Babison ni wa Wailwana. Correction.
Tana Delta hoye! Tana Delta hoye! Tana Delta hoye! Wakati umefika, wakati ya kubomoa ukabila Tana River hii. Semeni wakati wa ukabila umeisha Tana River. Wakati wa ukabila umeisha Tana River. Mheshimiwa Nuhu amechukua ahadi, akishika uhatamu Tana River hakuna ukabila. Inasikitisha sana katika miaka 5 hii pesa zilizokuja kaunti yetu zimeenda kaunti zingine. Hiyo ni sawa? Pesa zimekuja kaunti ya Tana River, pesa zinarudishwa kaunti zingine. Makazi Tana River yamesimama, watoto hawana kazi, wamama mboga hawana kazi, biashara zimefungwa. Kwa hivyo tumekubaliana Tana River kaunti zote tukomeshe ukabila, kazi zirudi Tana River, maendeleo yapatikaniwe. Asanteni.
Habari zenu. Mimi namkumbusha muhakikishe tarehe 9 saa 11 kila mmoja awe amejiandaa kwenda kwa kura. Kura saa hii ni Dr. Nuhu, hakuna pingamizi wala mabadiliko. Sawa?
Thank you so much, Jennifer. Basi tunapata tu mtu mmoja aongee mawili peke yake, alafu ndio tumalize na Mzee Abdi.
Vijana oya! Kina mama oya! Wazee oya! Na warembo je? Mimi ndio kiongozi wa vijana wa Ilwana Tana River mzima. Mukisikia wengine wanaongea sisi hivi na hivi, hiyo ni juu yao, sisi hatujui. Sisi kama vijana wa Ilwana tumeamua ni Dr. Nuh Nassir. Nimemalizia hapo.
Hebu mpigieni makofi vijana oye! Haya, Mzee Abdi atafunga kipindi hicho. Haye, Mzee Abdi, Koplo Abdi, hebu mpigieni makofi.
Salamu alaikum. Watu wa Tana River, hamjambo? Nataka watu wapige kura kwa amani. Mimi nitaongea juu ya amani. Juu ya timu kampeni wako wanaongea mambo yao, si sawa? Tafadhali nasema watu wa timu daktari, mudumishe amani. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Lengo letu ni amani peke yake. Tana River, hata Tana River imejitoa. Hii serikali si ya ukabila, ni ya Tana River. Si mnaona watu wale wameongea hapa ni ya kabila? Si ya kabila. Kwa hivyo anasema watu wadumishe amani, twende tukidumisha amani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thank you so much. Mpigieni makofi Mzee Abdi. Tunapata mtu mmoja kutoka Kipini na huyo atafunga chapter.
Asalamu alaikum. Kule Kipini East Ward tumeshaamua Wabajuni, Mijikenda, Kamba, Kikuyu, Somali, Wardei, sote kura zetu kwa Daktari Nuhu Abdi Nasir. Serikali ya Rebanguzi tumechoka. Nyinyi wananchi muliahidiwa title deed, mumepata? Mutapata kwa utawala wa gavana watatu Daktari Nuhu Nasir Abdi. Rebanguzi tarehe 9 waende nyumbani wakapumzike. Leo daktari atawaundia serikali ya kabila zote 47 zenye zinapatikana katika jamhuri hii ya Kenya. Daktari ametosha na kampeni yake tushakamilisha. Yeye ndiye gavana ambaye tunapatia kura tarehe 9. Huyu tarehe 9 anangojea kuapishwa rasmi kama gavana wetu wa Tana River County. Asanteni sana.
Haya, sasa tunaenda kwa jamii ya mwisho, jamii ya Wasomali, aongee dakika moja.
Garsen oye! Vijana oye! Wazee oye! Kina mama oye! Asalamu alaikum. Mimi kwa jina naitwa Farah Dahir Iyo kutoka Bangal. Kwanza niko na salamu zenu kutoka wazee wa Somali wa Bangal, na sisi ndio watu wa kwanza kuendorse Dr. Nuh Nasir, na mjua ya kwamba 2013 nilisupport ndugu yetu Hussein Dado. 13 aliingia ama kuingia? 2017 nilisupport Mijogodana, aliingia ama kuingia? Safari hii nilihama zote, nilisema safari hii ni ya nani? Dr. Nuh Nasir. Na mjua ya kwamba hiyo siku anafanya ukabila. Nilisupport Hussein Dado ndugu yetu, nilisupport Mijogodana. So mimi nilizika kitu anaitwa ukabila zamani sana, na mko tayari kuziba ukabila? Wote Bangal walisema watu ya Garseni, sisi tumejaza kikapu. Nyinyi mko tayari kujaza? Asanteni sana, asanteni.
Haya, mpigieni makofi watu kutoka Bangali. Basi nimetamatisha, narudisha usukani kwa Dr.
Madam Nangolo, Madam Nangolo.
Nuhu. Kwa wale Yes sir.
Madam Nangolo anaambiwa public demand, Mahirizi dakika 2, nani engineer dakika 2, wapi mzee wa kutoka huko Kulesa?
Yeah. Oh, Mahirizi yuko around.
Na chairman yuko wapi wa huko kutoka Kulesa?
Komora Benjamin wa kutoka Kulesa. Atuendelee.
Na Wario kutoka Ngao kama yuko, public demand. One minute, hata kama introduction peke yake. Haya. Alafu tutamalizia na Charero, lakini dakika moja moja, salamu na ujumbe. Tafadhali.
Vijana kina mama
Njoo, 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 njoo huku.
Mimi naitwa Hirbae Mahirizi kutoka Kinakomba pande za Hola. Ujumbe nimewaletea ni ujumbe mmoja. Sisi pande za Kinakomba sote na pande za Hola yote, tarehe 9 mwezi wa 8 huu ambao kwamba tuko nao, kura ni kwa Dr. Nuh Nassir.
Oh, aya, sasa basi tunampatia Wario azungumze dakika moja, ni introduction, aseme kwa niaba ya watu wa vijana wa Ngao peke yake. Ukiendelea nitachukua microphone.
Haya. Vijana vijana, daktari anatosha atoshi? Mimi nawauliza swali, kuna gavana ama kuna mbunge nani mwenye ashakuja akapata umati kama huu? Hiyo inamaanisha daktari yuko ndani ya mioyo yetu. Tunaenda na daktari mpaka ndani ya County Government of Tana River au kwa governor, na atuletee mambo ambayo hayajawahi kuonekana ndani ya Tana River County. Tuko nyuma kwa miaka mingi. Wale watu walioanzisha hii county walituenjoy, wamefeli. Kwa hivyo sasa hii ni wakati wa kumpa daktari ili awaonyeshe, awafundishe vile serikali inafaa kupelekwa. Asante sana.
Thank you so much. Tunapatia chairperson wa Kulesa, area ile ya Kulesa, asubuhi tulikuwa kule, naye amsalimie.
Wapendwa, hamjambo. Mimi ni Hiriba Emmanuel Hussein kutoka Kulesa na nimekuja na msafara wa Dr. Nuhu. Mimi sasa hivi mnavyoniona, ukikata damu yangu ikitoka hapa inaandikwa Dr. Nuhu, na niko na sababu nyingi nikiziwaambia hapa ni mfano wa gunia, hata huwezi beba. Kwa hivyo tafadhali, tafadhali, sina mengi ya kusema. Dr. Nuhu ndio gavana wa kipindi kijacho hiki. Kwa hivyo nawaomba tafadhalini, tafadhalini sana.
Tunapata chairperson wa area zile za Vumbwe. Kama hukujui Vumbwe, mpigeni makofi.
Wenzangu wa Kristo, wanashadu, wenzangu Waislamu, salamu alaikum. Naitwa Komu Joseph kutoka kipande kile cha Vumbwe. Mimi ni chairman wa Dr. Nuhu. Timu Nuhu ndio mimi. Leo tumekomesha kazi. Dr. Nuhu amemaliza mchezo kule upande wetu wa siku hii ya leo. Tafadhalini musirudi nyuma. Tano mpya. Asanteni.
Haya, engineer dakika 2 ama dakika 1 tafadhali, na Charero tufunge na Hussein. Tafadhali.
Akina mama hai, vijana hoye, vijana ria.
Haya.
Basi mimi kwa majina, mimi ni Injinia Said Balozi kutoka Galole. Nataka kuwaletea salamu kutoka Galole ya kwamba mimi natoka pale ambapo Meja Godana anapotoka hapo Ndurani. Nimeleta salamu za watu wa Galole ya kwamba safari hii ni Daktari Nuhu Nassir. Tumeshafanya taratibu za kumpeleka Meja Gadae nyumbani, na leo hapa tunataka kuunda kamati ya kumsafirisha Meja Gadae wapi? Meja Gadae aende wapi?
Asante. Asante, asante.
Asanteni sana.
Asante. Haya, Hussein dakika 1.
Assalamu alaikum.
Asalamu alaikum. Hauchi hauchi, wamesema ni nyumbani kwao. Leo tumeingia bedroom, hatujaingia. Waambieni waache maneno, hawawezi kazi. Kama wewe serikali umeritaya kwa serikali ya kaunti, wataka nini? Waambieni wakatulie. Kijana achukue uongozi, atuonyeshe maendeleo. Na kijana mwenyewe ni nani? Kama kijana ni Dr. Nuhu, tarehe 9 tujitokeze kwa wingi, tuondoe huo uchafu ambao ulikuwa unatusumbua. Maasalamu.
Asanteni sana, huyo ni wa mwisho anayeongea.
Charero.
Salamu alaikum. Vijana oye, msikubali kupangwa. Sawa, msikubali ku. Haya ndio maisha yenu. Mimi nimeshika microphone hii kutoa ujumbe kutokamana na mkutano wa juzi Minjila iliyoitwa rali, lakini nauita mkutano. Kuna wazee waliletwa kutoka Bura, kutoka Garissa, wazee waliopewa kitu kidogo wakaja wakasema kwamba wao ni gasa ya Wailwana. Gasa ya Wailwana iko na Hayu Babisani mwenyewe, na ndiye alisimama hapa saa hii akazungumza. Kwa hivyo kwa yule Mwilwana yote alikuwa katika mkutano huo ajue kwamba Wailwana kihalali mbele ya Mwenyezi Mungu wako katika team Dr. Nuh. Ya mwisho ni kwamba bado mambo mawili peke yake, kulingana na safari niliyosafiri kutoka Kipini mpaka Boka, nikalala Bangal, halafu nikarudi hapa juzi, ni kwamba bado vitu vingapi? Bado Mwenyezi Mungu na kuapishwa. Asalamu alaikum.
Haya basi, sasa tumefunga jamvi letu, tunataka kurudisha
Naona Ben amekuja. Ben ajiintroduce. Hatuwezi mwacha namna hii.
Ben.
Ajiintroduce tu.
Oh.
Ajiintroduce tu.
Wasalamu alaikum. Wasalamu alaikum tena.
Steve.
Ukinisikia mimi naitwa Benjamin Igwo. Mimi ndiye coordinator pale Kulesa. Huyu ndiye coordinator wa Salama Location. Ndugu zanguni, mimi nimetembea na Dr. Nuh kitambo. Na saa hii my friend, tusiporekebisha hii hali itakuwa ni blanda. Saa hii tumepata si Dr. Nuh ni kijana? Si Dr. Nuh ni kijana? Msalimieni kwanza kwa mikono. Mungu awabariki sana.
Haya basi, kwa sababu leo ni siku ya daktari, kama ni siasa tulipiga siasa, kama ni hali nyinyi wenyewe mmeiona kwamba Dr. Nuhu is the next governor, lakini hawezi kuwa governor kama wewe hujaenda kupiga kura na uliangalie jina lake. Ukifika pale kwa kura, hakikisha kwamba umeangalia jina la daktari na umetiki ipasavyo. Message ya mwisho, manake leo ni siku ya daktari, ni kwamba kwa wale agents ambao watawekwa, ambao watafanyiwa workshopping si kitambo, hakikisha ya kwamba ile kadi imepigwa muhuri kule nyuma. Otherwise, kwa hayo machache, Mungu ambariki. Narudisha usukani kwa Dr. Nuhu. Asanteni sana.
Haya. Stephen Otoi yuko wapi? Stephen Otoi. Otoi yuko wapi? Haya, Otoi kama uko karibu, karibia pande hii kidogo. Hawa wale wako hapo sasa mnaweza mkashuka, mtupatie nafasi kidogo, nipandishe watu watatu wanne hapo. Tafadhali. Now release you. Tunawasamehe sasa.
Ni Dr. Natosha, ni mjasiri tena mchapa kazi, Tanari Nuhu anatosha. Najua amezoea kumwagia lawama, lakini kwa kidokta chama hatakiona.
Haya, Stephen Otoi panda hapo na wao vijana wasanii. Kuna message yangu.
Nisome sahi ama baadaye? Baadaye, sio? Haya, sawa sawa. Ameleta message ya mimi kusoma siku ya kuapishwa. Amesema ameona kwa ndoto. Haya. Aishikilie. Vijana wasanii, Steven utangoja kwanza vijana waimbe. Wasanii hawa wamesema wanataka kuperform live. Hawa ndio vijana tunataka kuwainua. Mchezewe ngoma yenu ama mtacheza na hapo? Haya, waweke ngoma yao. Haya, dakika 2 lakini haitachukua muda.
Yo, tusaidie na microphone nyingine moja hapo. DJ, zima kwanza. Habari zenu akina mama na vijana, wazee na manyanya, mababu, mmeamka? Sasa kuna jamaa anaitwa Meja Godhana. Msisahau sahii anajiita Dr. Gadae. Mkienda kupiga kura, angalia, usiseme Dr. Nuh, sema Nuh Nassir direct. Sawa jamaa? DJ, nidungie kitu hapo. Kuna je Mahawai Yata Niga Nihani Ni nani Neke Ona Basun
Hapa jamaa.
Yo Tana County anawika mazee.
Semina kusepa tanda jamaa. Hey.
Dr. Nundo kusema Tana County anawika, anasema na kutenda, semi na kusepa kama akina fulani. Dr. Nuhu yendo Simba amekubalika na kabila zote,
Toka Kipini hadi Mbalambala,
wazee kwa vijana, hakuna kulala.
Kina mama hadi madada zetu,
Tuko na dokta bamba tu bampa, ndo matunda ya Tana tuyapate kuyarampa.
Wale wafisadi wanajigamba,
This time hawawezi tutawala.
Yo, nasema jamaa.
Dr. Nundo kusema Tana County anawika mazee, anasema na kutenda.
Semi na kusepa kama
Hey, Dr. Nundo kusema Tana County anawika, anasema na kutenda, semi na kusema kama amejagodana azikumea tware panguzi Tuchenji mbegu.
Tana County mpaka leo inabidi tufanyeje? Mbegu gani inafaa?
Dr. Nuh, Dr.
Kina baba mnasemaje?
Nuh, Dr.
Kina mama mnasemaje?
Nuh, Dr. Nuh, Dr.
Dada zetu mnaliaje?
Nuh, Dr.
Garisani mnasemaje?
Nuh, Dr.
Wasomali mnasemaje?
Nuh, Dr.
Wapokoma mnasemaje?
Nuh, Dr.
Tana River mnasemaje?
Nuh, Dr. Nuh, Dr. Nuh. Hey, DJ shikilia. Tuache ukabila, tufanye maendeleo, ama vipi? Tukifata ukabila tutabaki bila. Sawa jamaa? Kwa hivyo tuacheni ukabila. Asanteni sana.
Oya oya jamaa, tunawaambia hivi jamaa, dokta amekubalika toka Kipini hadi Mbalambala, wazee kwa vijana hakuna kulala, kina mama hadi madada zetu. Tuko na dokta baba tubampa, ndo matunda Tana tupate kuyaramba.
Aya, asante, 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 tosha, tosha.
Na wale wafisadi wanajigamba, this time hawezi tutawala. Mnawajua mama wajui?
Asante, asante.
Mnawajua?
Asante msanii. Asante msanii.
Fisadi.
Asante, mpe Steven karibu.
Asalala, hii ni Gariseni. Hii ni Gariseni. Kama unaniona inua mguu, mkono, mkono, mkono. Hii ni Gariseni eh?
Ndio.
Mheshimiwa gavana watatu wa Tana River, hatubahatishi, ndio maana tunamuita mheshimiwa gavana watatu wa Tana River. Na sisi kama uko hapa unaniangalia na unashuku kwamba maji yatapatikana, na wewe utaanza kuacha kuenda kuteka maji kwa jerrycan, na unashuku na unaona kwamba haiwezekani, angalia Dr. Nuh na jibu liko hapo. Kama unashuku kwamba madawa hatapatikana hospitali, na kama kuna mtu atakuja kugeuza mageuzi ya mahospitali, wamama wanaenda maternity, wale wote wanaoteseka kwa kukosa madawa, na unajishuku unashindwa ni nani atafanya jambo hilo, angalia daktari, jibu linapatikana hapo. Kama unaona mtoto wako anayeenda chekechea na anashindwa na ujui atasoma vipi, hali ya maisha imekuwa ngumu na unashindwa mtoto wako life yake kesho iko wapi? Kama uko hapo na unajishuku, tafadhali angalia Dr. Nuh, jibu lako liko hapo. Kama wewe uko hapo unajishuku, hujui kama Tana River itaweza kugeuka, vijana watapata ajira, watu watapata usawa wa maendeleo na ukabila utaisha Tana River. Kama uko hapo unajishuku na hujui kama itafanyika, basi angalia Dr. Nuh, jibu lako liko hapo. Kama wewe ni kijana umekata tamaa, kama wewe ni mama umekata tamaa, kama wewe ni Mwilwana umekosa tamaa, wewe ni Mworuma umekosa tamaa, kama wewe ni Msomali umekata tamaa, kama wewe ni Mgiriama umekata tamaa, angalia Dr. Nuh, jibu lako liko hapo. Mwisho, tarehe 9 hakuna venye Dr. Nuh atakuwa gavana watatu msipomtendea haki. Kutenda haki ni moja tu peke yake. Amuka asubuhi, angalia, enda kaangalie karatasi zako vizuri, chakula vizuri, take your time, tafuta pale Nuh Nassir, weka tick, uingiza kwa box, umemtendea haki, tunaenda nyumbani. Ukifanya hivyo, basi hayo mambo yote ambayo tumeyataja, mambo yote ambayo tumeyazungumzia, basi inshallah kwa nguvu za Mwenyezi Mungu haya yote yatatimia. Tunaongea kwa sababu tumechoka na tunaangalia future ya kesho, na sisi ni vijana, hatuwezi kubebwa ufala ama namna gani? Kama unaniona inua mkono na useme tumekataa ufala. Sema tumekataa ufala. Sema tumekataa kubebwa ufala. Sema tumekataa kubebwa ufala. Asante. Kwa majina naitwa Steven Otoi na ni mzaliwa hapa na najivunia kuwa kijana. Asante sana.
Asante sana, asante sana, asante sana. Haya, mwisho namwalika ndugu yangu Galgalo. Huyu kijana tuko na historia ndefu na baba yake, Mungu amrehemu, na tunasonga na familia pamoja mpaka wa leo. Nimpe dakika 2 inshallah taala, yeye pia awasalimie, awapatie ujumbe kutoka Oda bedroom ya dado ya kwanza, gavana ya kwanza.
Assalamu alaikum watu wa Garsen. Assalamu alaikum watu wa Garsen. Kwa majina naitwa Galgalo Molu Galgalo Shambaro. Nadhani leo jambo langu la kwanza kabisa ni wakupatia nyinyi nyote shukrani, mumesimama na mimi pamoja na familia yangu na mzee wangu marehemu, Allah amrehemu, kwa muda mrefu sana katika siasa. Na mara ya mwisho kabisa mimi nakumbuka mzee marehemu babangu alisema Dr. Nuh for governor, lakini Allah hakuandika. Leo hii mimi niko hapa Garsen na mimi nasema Dr. Nuh Nassir for governor 2022 Tana River. Wekeni mkono juu tuone kura ya daktari. Wekeni mkono juu tuone kura ya daktari. Inshallah, karibuni sana Oda na tuko pamoja inshallah. Asante sana daktari.
Haya, shukran, shukran, shukran. Nimpatie current leader wa majority. Huyu mjamaa ndiye MCA wangu ananisimamia kule nyumbani. Safari hataki kiti, amesema anataka kuhakikisha Dr. Nuh amekalia kiti cha ugavana. Awasalimia dakika 2, ndio mkaribishe tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Watu wa Garsen mko salama? Mnipatie mkono daktari. Asanteni sana. Mimi leo sina mengi. Mlipotoka tu vile mmetoka, nimeweka nia yangu imetulia. Nataka kuwafunza kitu moja kidogo tafadhali. Moja, mimi majina ni Mheshimiwa Ibrahim Sala Adomo. Unajua Adomo sio? Haya. Nataka niseme hivi tafadhali. Bunge la kaunti ya Tana River imepitisha bajeti 5 kwa gavana wa sasa ambaye ako mamlakani. Bajeti ya kwanza Ilikuwa ni 2017 2018. Imeanza mwezi moja baada ya uchaguzi. Ni ya kwanza. Bajeti ya pili ilikuwa ni 2018 2019 ya pili. Mnahesabu? Ya tatu ilikuwa ni 19 20. Sawa sawa. 2021 ya ngapi? Ya nne. 21 22 ambayo imeisha mwezi wa 6 mwaka huu. Hiyo ni bajeti ngapi? Tano. Ndugu yetu ashamaliza tano yote, na mpaka wa sasa wananchi wa Tana River wanalia kwa huduma hawajapewa bado. Sawa sawa. Ya pili, bunge la Tana limepitisha sheria zote. Mfano, sheria ya Inuka Fund ya kupatia vijana na kina mama pesa ya mkopo bila riba imepitisha. Bunge la Tana imepitisha sheria ya climate change na gavana alipata milioni 900 kwa wafadhili, na mpaka wa leo zile majanga ambayo tumepata Tana River, hakuna jamii ya Tana River ambayo imesaidika. Nasikia juzi katika audio gavana akilalamika mimi nimemsumbua, na mimi nimemsaidia kazi yake, bajeti tano yote nimempitishia, sheria zote nimempitishia, lakini yeye ameshindwa na kazi.
Yeye akashindwa kazi.
Mimi nilikuwa mbunge wa MCA wa Bangale miaka 10. Kuna sheria mbili ambayo mimi mwenyewe nileta katika bunge. Sheria ya kwanza ilikuwa ni sheria ya wazee kupewa pesa ya kujimudu kimaisha. Ya kwanza, hakuna gavana ambaye ametekeleza sheria ya kwanza. Ya pili ni sheria yangu ya ile ulemavu. Mpaka wa sasa hakuna gavana amedhubutu kutekeleza, na kama ingetekelezwa walemavu wangesaidika pakubwa sana, wazee wangesaidika pakubwa sana. Ndio maana mimi nimesema kiti ya MCA hata hainifai, wacha ikae kando huko. Nikuja nitafuta gavana ambaye anajali maisha ya wakazi wa Tana River. Sawa sawa. Na huyo amekuwa ni Daktari Nuhu Nassir. Tuko pamoja? Nataka kutuma ujumbe kwa Buu Nation. Katika serikali ya kaunti, mkubwa wa serikali ya kaunti ni gavana. Wanaochunga gavana ni ofisi mbili. Ofisi ya kwanza ni ofisi ya seneta. Ukisoma katiba kipengele 96 unaambiwa, inasema kuwa Senate ndio inachunga rasilimali za kaunti zote. Sawa? So katika muungano, katika lineup ya gavana, Daktari Nuhu Nassir amewacha hiyo gap ili achungwe vizuri. Lakini Buu Nation, wacha niambie, Buu Nation imechelewa kuleta kijana yao ili achunge daktari vizuri na achunge pesa ya wananchi wa Tana River. Sawa sawa. Na mimi nataka kuwaambia hii jumbe iwafikie. Wakichelewa, sawa sawa. Nataka kuomba hivi, pili, ofisi ya pili ni MCAs. Nataka kuwaomba tafadhali, chagueni MCAs ambao wanajielewa, wale ambao wanaweza kufata gavana na zile miradi ya wananchi, na wanaweza kuangalia check and balance ili pesa ya wananchi wa Tana River isichezewe tafadhali. Kwa hayo machache, mimi nataka kuomba hivi tafadhali.
Haya.
Nataka kuomba tafadhali, kwa maslahi ya wakazi wa Tana River, tuache ukabila, tumpatie kijana ambaye amefanya kazi katika ubunge miaka 5 akiwa na milioni 40.
Tosha. Tosha.
Na ukipita Bura constituency kila mahali ukisimama unaambia shule ndio hiyo, hospitali ndio hiyo, barabara ndio hii, ile umetengeneza bridge ndio hiyo.
Asante. Haya, asante, asante, asante.
Tumpatieni fursa Daktari Nuhu Nassir aweze kuwapeleka vizuri, na naamini mimi huyu atapeleka Tana River na hana ukabila, atapeleka Tana River kwa njia ya sawa kabisa.
Asante. Asante. Asante.
Wale ambao wanataka njia potofu waende kwingine, lakini njia ile inaelekea mzuri kabisa iko hapa tafadhali. Kwa hiyo machache, nipatie mkono daktari tafadhali.
Asante bro. Haya, haya.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, Ahmed Shuri, dakika moja tafadhali, tunachelewa mahali. Alafu nitamalizia hapa na Awadh, ndio atakuwa wa mwisho kabla ya sisi kuongea sasa. Wacha taratibu. Dakika moja tafadhali, nitakatisha mic mtu akizidisha.
Daktari oye! Mpatie mkono daktari, mpatie mkono daktari, mkono mkono daktari. Asanteni sana. Mimi naitwa Ahmed Shurie, nilikuwa nasimamia kiti cha ubunge Galole, lakini kuhakikisha ndugu yangu daktari na mheshimiwa Ali Abbas waende kwa bunge ni babake kupitia kwa jamii. Asanteni sana kuchagua kwa daktari, hamtajuta, si ndio? Tunataka kupeleka nyumbani Dado Fuliza na Dado Pikipiki. Nikisema Dado Fuliza na Dado Pikipiki, semeni hivyo, Dado Fuliza na Dado Pikipiki waende nyumbani. Asanteni sana.
Asante, asante, asante. Namalizia mwisho kabisa. Ustadh Awadh amesema ujumbe wa Milalulu lazima ifike pande hii. Dakika moja alafu ndio tufunge kikao cha leo. Ama utaenda kupanda hapo kwa haya, sawa sawa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Nafikiri kwa majina naitwa Ustadhi Awadhi kutoka pande ya Galole huko Milalulu, na yote yaliyozungumzwa hayakosi majawabu, na jawabu ni kwamba miaka 5 ya kwanza tulikuwa hospitalini sote tukiwa wagonjwa wa Tana River. Miaka 5 ya pili tulikuwa kwenye ICU. Kwa hivyo ni sisi tubadilike, na kubadilika ni jahazi ya Dr. Nuhu, sote tuikubali, tuingie ndani, tulete mabadiliko. Ujumbe kutoka pande hizo ambazo tumetoka ni kwamba sote tuko ndani ya jahazi ya Dr. Nuhu. Je, ni wangapi ambao kwamba tumekubaliana kwamba tuko katika jahazi ya Dr. Nuhu? Tuone mikono juu. Haya, asanteni.
Asante sana, asante sana. Awamu ya mwisho sasa nimebakisha ni umintroduce Deputy Governor wangu ambaye hamjamuona, lakini kabla sijamintroduce, Mama County hapa wasalimie. Mheshimiwa Khaira, toka kidogo. Usalimie wananchi kwa dakika moja tafadhali.
Watu wa Delta, assalamu alaikum. Kina mama hai, wababa hamjambo. Mimi nafikiri najulikana hapa, Mama Khaira Siad Salad, jina ya kitambulisho Kairo Khadija Snad. Inapatikana mtu ako na majina mawili ni hapa sasa, hiyo inaitwa jina ndefu. Nasema asanteni, asanteni sana watu wa Garsen, mumejitokeza kwa wingi, mumetuonyesha furaha na sisi tumeifurahia. Wanasema adhabu ya kaburi ajuaye ni nani? Maiti. Maiti ni nani leo? Watu wa Tana River tumechomeka. Munajua 2013 tulikuwa na viongozi tukasema tunabadilisha, tukabadilisha, tukaumia. Saa hii tuko 2022. Tunataka kubadilisha ama tunataka kukaa hivyo? Tusiteleze kama 2017. 2017 tuliteleza, tukatoka kwa mkojo tukaangukia mavi. Safari hii tutoke kwa mavi tuende kwa jana, jahazi ya Nuh. Jahazi ya Nuh Nasir atuokoe. Nuh si aliokoa wakati ya karni yake? Tuingie kwa jahazi tujiokoe, Mwenyezi Mungu atatuokoa insha Allahu taala. Nataka kuambia hivi wamama, najua wamama ya Delta wako na changamoto.
Najua wamama ya Delta wanachota maji na kubingirisha jerrycan kutoka, inaitwa nini hii kijiji? Jua Kali. Najua mama ya Hamesa anaenda Jua Kali, si ndio? Wamama ya vijiji wote wanaenda Jua Kali kubingirisha jerrycan. Nawaambia watu wameongea sana. Yuko mtu amekumbuka hayo? Mama ndio mama, kama si mama ni nani kama mama? Hakuna kama mama. Nataka kuambia leo tumechagua mama, tukachagua baba na tukachagua Tana River mpaka tumechoka. Lakini Mwenyezi Mungu nafikiri anataka kutuokoa safari hii. Safari hii Mungu anataka kuokoa Tana River ikuwe kama Machakos. Unajua gavana ya Machakos amebadilisha Machakos kama Nairobi. Leo hii sisi ni kama ambaye hatujawahi pata ugatuzi. Ugatuzi. Tuko kwa karne ya zamani na Tana River inapata sawia ile kaunti ingine pesa inapata. Ile rasilimali kaunti zingine zinapewa, basi kwa taarifa yenu hata Tana River inapata shilingi bilioni 7, mama anakufa. Shilingi bilioni 7 hakuna maji. Shilingi bilioni 7 mtoto anashindwa kusoma. Shilingi bilioni 7 watu wa Tana River wamechakaa. Wamechakaa. Wamama, niliona mama juzi ameshikwa na uchungu ya kuzaa kutoka sehemu ya Mlanjo akabebwa na bodaboda. Mama amekufia barabarani juu ya bodaboda. Niwaulize, unafikiri Mwenyezi Mungu hata wauliza wale viongozi? Unajua ni uongozi ni masul, ni kama wauaji, ni kama wauaji. Na kama mama wa Tana River alikufa kwa sababu ya kukosa huduma, basi Mwenyezi Mungu atakuuliza. Nataka kuambia hivi, chagueni mtu ambaye anaogopa Mwenyezi Mungu. Atakuja kuhudumia watu wote na usawa. Nawaambia jihazi ya Nuh na Mama Khaira ni ya kila mtu. Ni ya kila mtu. Hapa mulipo Tana River, wale wanaishi wote wameamua. Si Msomali, si Tanabara, si Milwana, si Pokomo, si Muardei, si Muorma. Jahazi imejaa na bado watu wanamiminika. Vijana oi, pesa yenu iko kwa mkono yangu, inshallah itawafikia. Wamama hai, pesa yenu milioni 21 iko kwa mkono yangu na mkono ya Allah, mtaipata. Wazee, pesa yenu iko kwa hawa, mimi nitawanyonga niwachukulie. Kina mama, nataka kuambia kuna pesa mingi ya kaunti ilikuwa haiwafikii. Safari hii nataka kupasua barabara ya kwenda kuchukua hiyo pesa. Na waomba kitu kimoja, tarehe 9 mwezi wa 8, imebaki siku 5. Amka asubuhi, omba Mungu wako, pigia Daktari Nuh Nassir, alafu Madam Kairo Khadija Snad akuwe wakili, akuwe wakili ya nani? Wa mama na vijana. Tuko na haraka, lakini ningeongea mpaka kesho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran, poleni sana. Ningetaka mama aongee, lakini kuna mkutano tunakimbilia kabla ya jua kuingia, na ni muhimu sana kwa safari hii ambayo tuko nayo leo. Si bado mnataka safari tumalize vizuri? Si mnataka safari tumalize vizuri? Si mnataka kiti tukalie tarehe 9? Kuna mkutano muhimu lazima tuende, ndio tukasema tufupishe. Kwa hivyo nitamwalika nimkaribishe ndugu yangu, rafiki yangu, mwandani wangu, mshirika wangu, Deputy Governor kuanzia tarehe 9, Mheshimiwa Ali Abbas Ali. Karibu.
Asante, asante.
Asante sana, asante sana watu wa Garsen, asalamu alaikum. Kina mama mpo? Wazee mpo? Vijana wapo? Na warembo je? Nataka nisikie sauti za warembo. Sasa basi, kwa majina naitwa Ali Abbas Ali. Mmekuwa mkiona sura zangu kwa picha za daktari, leo mmeniona, si ndivyo? 2013 tulipiga kura tukakula huu, semeni tumekula huu. 2017 tukapiga kura tukapata hasara juu, semeni hasara juu. Sawa sawa sawa, tulikula huu na hasara juu kwa sababu ya siasa mbaya. Hayati Moi anasema siasa mbaya, siasa mbaya. Wale magavana wote wanawania kiti cha ugavana, mwenye sera maalum, mwenye sera nzuri, mwenye sera ambazo zinamguza yule mwanatana wa hali ya chini, si mwingine bali ni Dr. Nuh Nassir. Semeni Dr. Nuh Nassir tosha. Daktari apewe ama asipewe? Apewe ama asipewe? Ana sera ama hana sera? Kama mmemkubali daktari, daktari kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tarehe 9 mwezi wa 8 ataapishwa kuwa gavana. Lakini kabla ya hapo, mnatakikana mulinde kura zetu. Mfanye nini? Kuzilinda kura, moja ni kuamka asubuhi, upige bismillahi, uende ukate, upige kura na umake sure kwamba kura yako imepigwa stamp kwa upande wa nyuma, ili kusiwe na dukuduku, kwa sababu kuna tetesi kwamba watu wanataka kutuibia, kwa sababu wanajua kwamba daktari ashakuwa gavana. Kwa hivyo vijana wa Tana Delta, vijana wa Tana Delta, akina mama wa Tana Delta, wazee wa Tana Delta, mara hii watu wa Tana River wote wameamua kwamba gavana ni Dr. Nuh Nassir. Yale maradhi yote daktari atatibu yale maradhi yote yanakumba kaunti yetu ya Tana River. Kwa hayo machache nawashukuru sana kwa ule muda mmetupea, asanteni.
Asante, asante, asante sana. Haya, haya, asanteni sana wote waliopewa nafasi wakazungumza. Mumenitilia sifa, wanaita kochokocho. Ah, niko sawa hapa eh? Panda juu, panda juu. Haya, sawa sawa. Haya, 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 haya. Salamu alaikum. Salamu alaikum tena. Mko salama sio? Kwanza asanteni sana na poleni tumewaweka kwa sababu tulitaka sana hii mkutano ikuwe fupi, na sisi vile niliwaambia tungetaka sana tukae mpaka jioni, lakini kwa bahati ya Mwenyezi Mungu tunakimbilia mkutano mwingine muhimu pia, twende tumalizie. Yangu ni ya kusema ya kwamba walionena kabla ya mimi walimaliza hoja yote. Tana River miaka 5 ya kwanza mimi nilimjenga mzee wetu Hussein Dado nikitamani ya kwamba matumaini ya watu wa Tana River yataweza kutimizwa, hospitali wakienda wapate madawa watibiwe vizuri, maji yamiminike kwa mifereji yakiwa masafi na pengine bure, kama haiwezekani ikuwe ni bei nafuu, wanyama wetu waokolewe, Na majanga na maradhi. Ukulima wetu uweze kubobea na usonge mbele, wakulima wetu wawe na afueni, vijana wasome, wakisoma na wapate kazi. Haya ndiyo mambo ambayo wananchi wa Tana River walililia kwa muda mrefu. Na ugatuzi wa kwanza ulipokuja, nikamshika mkono mzee huyu nikijua ya kwamba alikuwa DC, alikuwa DO, alikuwa ambassador. Kumbe hii mambo yote haijaongeza taaluma kwake. Mimi nikadhani pengine kwa sababu ya tajriba hii ataipeleka Tana River mbele, lakini miaka mitano mimi kama spika wake sikuwa na nguvu ya kusukuma maneno, niliwaambia 2017. Lakini nikaona sheria nzuri zikipita, Inuka Fund inapita, sheria administration ya county inapita, plan na budget nzuri, lakini yote yanafulizwa kwenda mashimo ambayo hajulikani. Mambo yalipoenda namna ilivyoenda 2017 tulikuja hapa na mheshimiwa marehemu Molu Shambaro tukiwaambia tupate mabadiliko. Mabadiliko ikaja, akatoka Dado akaingia Dado. Alitoka nani? Akaingia nani? Vile wanasema wengine sijui Dado Fuliza na Dado Pikipiki. Rafiki yangu mwingine kwingine aliwaita namna hiyo. Lakini wa kwanza Hussein Dado na huyu mwingine Dhadho Godhana, sio? Tumeshtuka kidogo, majina yanafanana, tukasema pengine ni majina tu, tabia hazitafanana, sio? Tukawa tunamwomba Mwenyezi Mungu huyu pia ajaribu kusturu, astiri aibu ya Tana River na yokoe. Hawa wazee wawili wamefanana kwa mambo mengi. Wamefanana kwa mambo ya kwanza ni jina. Ya kwanza ni gani? Ya pili ni uzee. Ya pili ni nini? Ya tatu ni retire. Wote wawili wameenda nini? Ya nne walishika bunduki, moja kama DC, moja kama jeshi. Hawajafanana, wamefanana. Hawa wazee kwa namna waliofanana wakaja wakafanana paka kwa vitendo. Paka kwa nini? Nitawaambia kama mtu alikosa kusaidia nyumbani kwake. Nyumbani wapi? Nyinyi watu hapa mbali Garseni, mtangoja msaada? Mtangoja msaada? Kaunti ile ya msimu wa kwanza Tana River ilipitisha bajeti ya shilingi milioni 280 kutengeneza bridge baina ya Kipao na Oda. Baina ya wapi? Oda ni kwa nani? Oda ni kwa nani? Kwa Dado, sio? Tukitaka ya kwamba usafiri uwe rahisi, kwa sababu kuna shangazi wengi pande ile nyingine, na sio Kipao tu na Galili na zile miji ziko pande hiyo za Dibe. Usafiri baina ya hizo miji ziweze kuwa sahali, lakini kwake gavana pia iwe rahisi ya kwamba mashangazi, mababu, mashemeji awatembelee kwa urahisi. Milioni 280. Bunge ilikorogana, wengine wakasema pesa zote haziwezi zikaenda Oda, lakini baada ya kusikizana wakasema iende kwa wodi hii, zingine zitaenda kwa wodi zingine msimu wa pili. Pesa hizo zikatumika, pesa zikaisha. Juzi waliulizwa tulipokuwa na mjadala kule Hussein Dado, hey, wananchi wa Tana River haswa Kipao na Oda wanauliza briji ya Kipao na Oda umepeleka wapi? Mulisikia jibu yake? Mulisikia jibu yake? Niwaambie, amesema wameweka sijui pipe 100 kwa mto. Pipe ngapi? Wakasema wamejenga simiti ya bridge ndani ya mto. Wakasema wakasafiri mpaka Malaysia, sijui wakanunua chuma ya scrap ya kutengeneza bridge kutoka Malaysia. Wakasafirisha wakaweka karibu na mto. Wakaweka karibu na nini? Akasema ati muda ukakwisha. Muda ukafanya nini? Anasema kabla ya tarehe 8 yeye kuchaguliwa, zile simiti na pipe na baadhi ya zile vyuma zilienda na mto, nusu iliyobaki dado wake wa pili amesema ameziuza kama scrap. Ni janga si janga? Ni janga si janga? Janga si janga? Janga si janga? Natuma habari kwa watu wa Oda na Kipao, na najua ndugu yangu Galgalo Molo ataipeleka leo, na hata hivi wakitazama, nawaambia ya kwamba wasikufe moyo, akiingia Dr. Nuh kivukio cha kule Kipao na Oda tutaifanya inshallah taala, ili tuweze kumsaidia gavana akiritaya, akienda kutembelea watu pandile nyingine asibebwe na mto, kwa sababu Hawezi toshea kwa lile ndogo inaitwa nini? Ile dawa haiwezi toshea. Hawa wazee wamekula kula sana, sio? Dawa wakiingia ndani wataibingirisha, wataibingirisha. Kwa hivyo ili kusitokee msiba ya accident, utamwambiwe sijui gavana wa zamani alienda na maji, tutamtengenezea bridge yeye kuweza kuvuka. Sawa sawa. Akaja huyu wa pili, akaja nani? Akaja Dado wa pili, sawa? Tulienda kwake Handampia. Tulienda wapi? Kwake Handampia. Na ingekuwa vizuri kwa sababu tulikuwa na kina mama kutoka Handampia leo, sijui kwa nini hawakupewa nafasi kuongea, kina mama Sofia. Kama ako hapa karibu angekaribia, nimpe hata kama dakika moja. Lakini kuwaambia ya kwamba tulipoenda kule Handampia, wananchi wa Handampia wakatukaribisha kwa vigelegele. Mimi nikadhani ya kwamba maendeleo hapa imefika, wanataka nyongeza. Na wauliza, haya watu wa Handampia, shida yenu nini? Tunaweka mkutano hapa, nyumba ya gavana ingawa haijamalizwa ni kama lile chuma pale, haliko mbali. Sawa sawa. Tunawauliza shida watu wa Handampia ni nini? Mimi nangoja waseme wanataka magorofa, walisema ni maji. Walisema ni nini? Walisema ni nini? Shida si shida. Na mto uko hapo karibu kama mita 300 400. Wanasema watoto wetu, watu wetu wako hatari ya kwenda kuliwa na mamba kila wakati tukiwatuma kule mtoni kuchota maji. Wakatuonesha chuma tawa imejengwa ndefu kule juu. Nikauliza, na hii chuma ni nini? Akasema Meja Godana aling'ang'ana kujenga chuma hii mpaka ifikie hapo miaka 5. Ehe. Akasema na alipokuja tukamuuliza maji iko wapi? Alisema nichagueni msimu wa 5 nitaweka tank kule juu. Sawa sawa. Watu wa Handampia hawana nini? Hawana nini? Tukachukua ahadi kwa watu wa Handampia. Tukawachukulia ahadi ya kwamba tutawapatia maji. Lakini tukaona kwamba hiyo maji ya Handampia haiwezi ngojea bajeti ya kawaida. Sisi tukiingia tarehe 9 tulisema tutaweka pesa ya emergency ya kuvutia maji Handampia. Mnajua kwa nini? Mnajua kwa nini? Niwaambie kwa nini ni emergency. Huyu gavana wa sasa Dado Godana, Dado wa pili, tunampeleka retire baada ya tarehe 9. Sawa sawa. Akienda retire anaenda Handampia, sio au sio? Akienda Handampia tukasema itakuwa ni aibu Citizen na KTN na KBC wakipita barabara ya Handampia wapatane na gavana Dado Godana amebebana na mtungi anaenda mtoni kuoga. Tukasema ni aibu. Tukasema itakuwa ni aibu. Tukasema itakuwa ni nini? Tukachukua ahadi tukasema chini ya siku 100, chini ya siku ngapi? Tutavuta maji ya Handampia. Lakini nasikia afueni imekuja juzi. Lini? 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 Wameweka pipe, wamebakisha na tank, wanataka kuharakisha kabla tarehe 9. Kwa hivyo watu wa Handampia baada ya sisi kuongea ni kama watapata maji kabla ya tarehe 9. Lakini hata sai kuambia ya kwamba hata iwapo haitaisha hiyo program ya maji, watangoja chini ya siku 100 maji ya Handampia itavutwa ili tuweze kustiri aibu yetu kubwa. Aibu yetu kubwa, kiongozi aliyekuwa mamlakani miaka 5 kama gavana akatumia pesa mabilioni, anachukua mtungi anaelekea mtoni kwenda kuoga. Tukasema hatutaki kuona, wacha sisi tuchukue mtungi twende tuoge. Haya ndio mambo yako. Muliambiwa hospitali zetu ni Malindi na Garissa. Wananchi wetu wakija hapa hospitali ya Garseni hawasaidiki, imekuwa ni kama police station. Unapiga ripoti, mama anataka kujifungua, daktari anamuuliza maswali, mama ehe, sema mimba yako hii ya ngapi? Ya 7. Mume huyu wa kwanza ama wa pili? Wa tatu. Sawa sawa. Uliwazaa kule mbeleni operation bila operation. Akimaliza maswali kama ile ya Munkar na Nakir kaburini, anaandikiwa karatasi kubwa kiasi, anaambiwa nenda Ngao. Anaambiwa nenda wapi? Akienda Ngao ni kama ripoti kwa polisi OCPD kule. Sasa wanapiga ripoti, anaulizwa maswali zaidi ya yale aliyoulizwa, anatumwa Malindi. Anatumwa wapi? Tukasema hili ni janga, lazima wana Tana River tuwaokoe. Juzi tulikuwa kule Ngao tukiongea na watu wa Ngao, tukaambiwa x-ray machine ya Ngao Hospital imekosa kufanya kazi miezi 6 kwa sababu ya 100,000. Kwa sababu ya laki ngapi? Serikali ambayo bajeti yake ya mwaka huu ilikuwa ni bilioni 8.1 imekosa kutengeza x-ray machine ya Ngao miezi 6. Wananchi wa Tana River hasa wa Tana Delta Wanachukua maprobox, wanakodisha magari, wanalipa tikiti kutoka hapa mpaka Malindi shilingi 2,000 kwenda, 2,000 kurudi, 1,000 kulala lodging, 5,000 kila mtu, alafu ndiye aende apige x-ray alipishwe shilingi 500. Ni aibu si aibu? Ni janga si janga? Haya ndio mambo tumesema ni shida, lazima wana Tana River tuwaokoe. Maembe yetu hapa shambani Tana River, anatoka mdosi kule Nairobi, anakodisha gari, anawapata kina mama na wazee ambao walilima miaka hizo zote, wanaambiwa embe uuze kwa shilingi 1 ama shilingi 2. Hutaki, chukua, ukatae. Akikataa huyu, njaa imemzidi, yule wa hapo karibu anauza. Tukasema haya ni janga, ni janga si janga? Haya ndio mambo tunataka tusafishe Tana River, ili pato ya watu Tana River wakuwe na hadhi na wakuwe na heshima. Na tukasema ya kwamba tuko na miradi kabambe katika manifesto yetu kuweza kuwasaidia wana Tana River waepuke na haya majanga, waweze kusaidika, kwa sababu nusra ya Allah imeshikana kwa karibu. Tarehe 9 mkipata kiongozi Dr. Nuhu akisaidia na Ali Abbas, haya mambo tutakomesha inshallah taala. Na katika miradi tulionayo wamefurahia watu wengi sana, wamefurahia watu wengi sana. Na zile ahadi tunachukua safari hii, tukabadilisha mbinu, tukakubali ya kwamba hata na communities wananchi tuandikishiane agreement ya kwamba tuko tayari kutekeleza majukumu yetu, hatutoroki. Sisi si woga wa kutoroka majukumu. Kunaye gavana wa kwanza, Dado wa kwanza, alikuja akasema Dr. Nuh amechukua ahadi nyingi, amepeana mawaziri. Yeye ndiye mtu wa kupeana mawaziri. Sisi tukienda kwa jamii tunapeana huduma, tunawaambia maendeleo ya hospitali, barabara, maji tutakawaletea, na wanafurahia, tunaandikishia na wako sawa, si mambo ya mawaziri peke yake. Haya ndio mambo tumefanya, tukaandikishana mikataba na jamii ya Wailwana juzi kule Shikadabu, tukaandikishana mikataba na jamii ya Milalulu Makere juzi, tukaandikishana mikataba na bodaboda yote Tana River jana Laza, tukaandikishana mikataba na jamii ya Kinakomba jana Majengo, tukaandikishana mikataba na jamii ya Kulesa leo asubuhi Kulesa, na bado na nini nini nini, wataona mengi. Tutamaliza mambo ya hii kura tarehe 9. IEBC ifike mahali iseme hakuna haja ya kupiga kura, hizi debe zimefungwa, watu waapishwe, twende kabisa mbele tufanye kazi. Na zile program ambazo tumekuja nazo si za kubahatisha. Tana River mwaka hii ambayo iliisha tarehe 30 mwezi wa 6 saa 6 za usiku, ambayo Mheshimiwa Domo aliwaambia ndio ilikuwa ni bajeti ya 5 ya Dado wa pili, ilipata pesa taslim bilioni 7.2. Bilioni ngapi? 7.2, 7.2 billion. Mheshimiwa Dado wa pili, Dhadho Godhana, kwa sababu ya hiyo rebanguzi alibakisha shilingi milioni 900 kwa mwaka wa kwanza, mwaka wa uliotangulia wa 4, lakini kwa uzuri za zile sheria tulipitisha tulipokuwa kule bungeni, ikawa ni afueni, pesa hairudi. Pesa hiyo ikaongezwa kwa mgao mwaka huu. Budget ya Tana River mwaka uliofungwa tarehe 30 saa 6 ya usiku mwezi wa Juni ilikuwa ni bilioni 8.1. Bilioni 8.1 pesa za recurrent expenditure za kwenda kwa madawa, kwenda kwa kulipa mishahara, marupurupu ya officers wa serikali, mambo ya mafuta ya magari na tikiti ya ndege na gari, haikuzidi bilioni 4. Ikabakia pesa ya mwaka hii zaidi ya bilioni 3. Wacha milioni 900 ya mwaka jana, ilibaki zaidi ya bilioni 3 pesa ya development expenditure ya kutengeza barabara, ya kutengeza hospitali, ya kuchimba kisima, ya kutengeza bwawa, ya kujenga ECD, ya kufanya irrigation, bilioni 3 na zaidi. Tukapiga hesabu tukasema kama kungekuwa na viongozi waadilifu na kila sub county iweze kupewa bilioni 1, Garseni ipate bilioni 1, Galole ipate 1 na Bura ipate 1. Wodi 6 za Garseni constituency, Garseni North, Garseni West, Garseni Central, Garseni South, Kipini East na Kipini West. Kila moja ingekuwa inapata zaidi ya shilingi milioni 180 kila mwaka. Pesa anazopata MP kwa kila mwaka sahihi ya CDF ni milioni 100 ya constituency nzima, na sisi tunaongelea shilingi milioni 180 kwa kila wodi. Kwa kila nini? Tukaweka hesabu tukasema ya kwamba haya ni hesabu tutaweza kuweka kwa urahisi sana, na tukasema ya kwamba inshallah baada ya tarehe 9 tutabuni sheria ambayo inaitwa Ward Development Fund itakayekaa kama ile ya CDF, na tutagatua rasilimali za Tana River iweze kufika katika kila ward ili usawa iweze kupatikana inshallah taala. Na kati ya yale mambo ambayo tumepangia ni kwamba kila wodi, kila nini tumewatengea na tutawatengea insha Allah taala baada ya tarehe 9 shilingi milioni 100 kila mwaka ya miradi ya maendeleo katika hizo wodi, na waweze kufanya watu ya hiyo wodi hizo kazi. Contractors watatoka watu ya hiyo wodi. Tunataka kuinua vijana, wazee na kina mama katika vijijini, wao pia waweze kuwa na pesa inshallah taala. Na tutasimamia mambo ya maji, maji masafi watu wetu wapate. Hospitali tutaziongeza, madawa na madaktari pia tutawaongeza. Ukulima wetu tumesema tutaboresha, na wakulima tukasema tutawalimia kwa msimu moja, tutawasaidia na mbegu na mbolea kwa msimu moja, ili wakulima wetu waweze kuzalisha chakula, watu wa Tana River watokane na njaa inshallah taala. Tukasema basari tutaweza kuongeza ili watoto waweze kusoma bila ya udhia. Mambo mengine ni kusema ya kwamba tutakuza uchumi kwa namna hii. Bunge la kwanza lilipitisha sheria inaitwa Inuka Fund, ilikuwa iweze kuwapatia kina mama na vijana magrupu wao mikopo bila ya riba, lakini akapita dada wa kwanza hakutekeleza sheria. Sheria ilikuwa, pesa zilikuwa. Akaja dada wa pili miaka 5 hakutekeleza sheria, sheria ilikuwa, pesa zilikuwa. Na tukaanza kupeleka mpango kabambe ya kuambia kwamba wananchi tutawapatia mkopo, wataweza kuepukana na haya majanga ya kwenda kukopa kwa mabenki, kushikwa makoti. Nasikia kina mama mpaka vitanda wanauziwa, wanauziwa meza, wanauziwa vikombe ndani ya nyumba, mpaka kwa sindiria wanaambiwa iko wapi waende wauze kwa sababu ya mambo ya madeni. Tukasema haya ni aibu kina mama wetu wanapitia, tukasema kwamba tuweze kuwasaidia kwa mikopo. Alafu nasikia huyu dada wa pili aliposikia Dr. Nuhu ako na mpango wa kufufua Inuka Fund, nasikia juzi walianza kutembea kuuliza kama watu wanataka mkopo. Juzi. Lini? Lini? Miaka 5 Meja Godana amekumbuka juzi ya kwamba kuna sheria inaitwa Inuka Fund na kuna pesa katika budget ya Tana River County ambayo inafaa kuwafaidi wananchi wa Tana River. Haya ndiyo mambo tunataka kufufua, na tukasema ya kwamba ili kuendeleza mambo ya utendakazi tutahakikisha kwamba tumewaajiri machifu wa kaunti katika kila wodi, vijana wa form 4 10 katika kila wodi waweze kuwa machifu, wasaidiane na kamati ya watu watano, kijana mmoja, mama mmoja na wazee watatu. Utendakazi katika vijijini iweze kupatikana inshallah taala. Haya ndio mambo tunataka kusonga na nyinyi Tana River, na tukasema bila ya udhia, bila ya ukabila, Tana River tuweze kusonga mbele. Msije mkauziwa woga, msije mkauziwa nini? Msije mkauziwa nini? Kuna wale hawakuji kwa hadhara kuongea kwa microphone, lakini wako na tabia ya kwenda vichochoroni na kuwaambia watu woga ya kwamba Dr. Nuh ni Msomali, Dr. Nuh ni Mwardei, akiingia atakuja kuuza maardhi ya watu. Mimi nilikuwa miaka 5 Tana River mbunge kule Bura. Yalipotokea machafuko pande hii, kabla ya hiyo kulikuwa na machafuko kule Bura, mandugu wakapigana. Nikaleta amani baina ya jamii mbili ya Orma na Wardei, na wale wa ndugu zetu wa Orma waliofungwa kwa sababu ya kutuhumiwa kuwa na mauaji, tukawaachilia kutoka jela, tukawafanya watu wa kule Bura mandugu, ndio ikazaliwa serikali ya kwanza ya Dado wa kwanza. Kama ni amani tunajua kutenda namna hiyo. Yalipotokea machafuko ya huku Delta 2012, nilikuja hapa kusimama kwa hii baraza kuhimiza wananchi amani, na tukawaambia kama hamtaki na amani, majeshi watakuja wawatandike. Lakini mkatusikiza, machafuko yakakwisha. Wananchi wa Tana River mambo ya vita na dhulma na kuoneana kwa jinsi ya kikabila wameachana nayo.
Ndio sababu ulipoona hiyo pickup waliopanda hapo juu walikuwa ni jamii zote wa Orma, Wapokomo, Munyoyaya, Wailwana, watu wa bara, wa Somali, wataje wale makabila wako Tana River wote. Hii serikali tumesema ni dau ile ya Nuhu, safina watu wameingia wa Tana River. Hata upige ngoma gani, wana Tana River wameziba masikio, wamesema wanataka kusonga mbele. Yangu ya kuwahimiza ni kwamba juzi tuliitwa kwa mjadala kule Hola, na tulipoambiwa katika ile mjadala tuliulizwa swali, tukaulizwa swali ya kwamba kwa nini Tana River licha ya kuwa iko na ardhi nzuri, iko na watu ambao wako sawa, kwa nini ukulima uko mbaya hali yake? Mimi nikasema ni kwa sababu wakulima hawajawezeshwa. Munajua Meja Godana alijibu kusema nini? Mulisikia majibu ya Meja Godana alipoulizwa kwa nini wakulima hawazalishi chakula? Alisema shida ni wakulima. Shida ni nani? Alisema shida ni nani? Amesema wakulima na wafugaji Tana River, yeye kama serikali amewasaidia, lakini wakulima na wafugaji hawataki kubadilika Tana River. Hiyo ni kweli ama ni urongo? Ni kweli ama ni urongo? Kama mnaona pengine ni propaganda, wengine watasema hiyo ni propaganda Dr. Nuh. Nataka DJ wawekee wananchi wa Tana Delta hawajamsikia Meja Godana akiongea siku karibu. Sikizeni Meja Godana akitaja mambo ya wakulima Tana River. Weka
Mara mbili. Unaona hawa wananchi hawa wamekwamilia mitindo ya zamani sana ya kilimo, wamekataa kubadilika.
hawa Tana Delta hapa. Ehe.
Wafugaji wamekataa kubadilika, wakulima wamekataa kubadilika.
Na wakulima haya,
Mara mbili,
huyo ni nani? Huyo ni nani? Wanasema rudia tena na uongeze volume.
mara mbili. Unaona hawa wananchi hawa wamekwamilia mitindo
Haya, rudia rudia. Wacha wanyamaze. Haya, rudia.
mara mbili. Unaona hawa wananchi hawa wamekwamilia mitindo ya zamani sana ya kilimo, wamekataa kubadilika.
Hawa. Ehe. Wakulima
Wafugaji wamekataa kubadilika, wakulima wamekataa kubadilika.
na wakulima. Haya.
Mara mbili.
Mnasikia Meja Godana? Huyo gavana mzuri ama ni nani? Gavana mzuri ama mbaya? Gavana mzuri ama mbaya? Niwaulize swali moja. Mtu ambaye ni mwovu mbaya atakuelekeza kwa mtu mwingine muovu ama mtu mzuri kama yeye, sio? Tukaulizwa kama wewe hutachaguliwa kama gavana Tana River, nani mwingine unaona anafaa achaguliwe? Nani mwingine anafaa achaguliwe, sio? Mimi sahali jibu yangu ilikuwa ni hili. Hawa wazee wawili Tana River wamemeza, wametuzika mpaka hapa kwa shingo. Mmoja wao akirudi tutazama, kama si mimi, angalieni hawa wapya hawajakuwa magavana, moja yao mumjaribu. Hilo jibu sahihi ama si sahihi? Sahihi si sahihi? Alipoulizwa Meja Godana, mumesikia jibu lake? Mumesikia jibu lake? Mnataka kusikia? Mnataka kusikia? Meja Godana amesema kama hamtamchagua Meja Godana, mkiteleza watu wa Tana River mumchagueni Hussein Dado. Semeni ho. Haya, mumsikie. Halafu akaulizwa na Hussein Dado. Aliposema hivyo Meja Godana alizomwa. Alifanyiwa nini? Huyu naye lazima arudishe mkono kwa mzee mkora kama yeye. Sasa lakini wanaona mambo ni magumu, akaona akisema peke yake hii kuzomwa itakuwa ni mingi. Akataja mtu mmoja mbele, akaweka Meja Godana katikati, akataja na mwingine nyuma, akasema pengine hao watatu wanafaa. Kwa hivyo aliyekusudia ni nani? Meja Godana, sio? Alisema sijui isipokuwa mwalimu na Gadae. Gadae ni nani? Gadae ni Godana. Mkisikia Gadae ni nani? Akasema isipokuwa mwalimu na Gadae na Karayu, ati sisi wengine ameshatuajiri kazi hatufai. Kwa hivyo hawa ni wazee wawili wanarudishiana mkono ya dhulma. Mmoja atoke adhulumu Tana River, akimaliza miaka 5 awameze watu atoke, Amkaribishe na mwenzake. Mtakubali mambo kama hayo? Wakikuja watasema ni propaganda, watasema ni nini? Wawekee Meja Godana wamsikie watu wa Tana River, watu wa Tana Delta.
Mimi ningeulizwa nani apigiwe kura kama si Meja?
Sema
Yaani mkiteleza sana, mkiteleza pigieni mzee.
ehe, au turudie, mama sikia, turudie, turudie. Haya, nyamazeni, rudia, tunamalizia hiyo.
Mimi ningeulizwa nani apigiwe kura kama si Meja? Yaani mkiteleza sana, mkiteleza pigieni mzee.
Haya, wawekee au sentado
Isipokuwa mwalimu na bwana na Daragadae na bwana Karayu, hao wengine mimi niliwahi hata kuwaajiri.
Gadae, mmesikia? Ehe. Eh. Kwa hivyo hatufai. Umesikia? Kwa hivyo wazee wawili, toka Dado Fuliza, ingia Dado pikipiki. Toka Dado pikipiki, rudisha Dado Fuliza. Toka Dado Fuliza, rudisha Dado pikipiki. Hiyo biashara itawezekana? Hiyo biashara itawezekana? Ili wananchi wetu waweze kusalimika na majanga mengi, kina mama wetu waweze kujifungua salama, ya kwamba wajue ya kwamba kulete kizazi duniani, ya kwamba kulete maisha duniani sio death sentence, ya kwamba na kuna uhai baadaye, waweze kupata hospitali nzuri, ili wakulima wetu wasizoroteshwe na matajiri kutoka Nairobi, waweze kuwa na uwezo wa kusafirisha bidhaa zao wao wenyewe mpaka masoko za Nairobi, Mombasa na za ng'ambo, kwa sababu tumewapangia cooperatives kuwanunulia malori wajisimamie wao wenyewe, waweke mafuta, wapeleke bidhaa zao Nairobi, ili vijana wetu wasalimike, wapate makazi, wasiende kuchanganyikiwa kwa sababu ya kukosa kazi wakavute bangi, ili wazee wetu waheshimike, wasikorogane na sisi kwa soko katika hali ya kutafuta maisha, wakae nyumbani wangoje vijana wafanye kazi, ili wafanyabiashara wetu waweze kuwa na nusura. Hii rates ambazo zimepanda ya ushuru iweze kuteremuka na zingine tuweze kuwafutilia kama wale wa bodaboda na kina mama wa mboga. Tana River tarehe 9 ni Dr. Nuh Nassir na Ali Abbas kama governor, deputy governor. Nataka kuwaambia ya mwisho, msiwe na wasiwasi, msiwe na nini. Kuna watu mara nyingine mnaingia dukuduku, o sijui ODM, o sijui Dado, o sijui Fuliza, o sijui nani. Nyinyi mkiangalia huyu kijana, mkimwangalia huyu, mkiangalia nani huyu kijana hapa, sawa sawa. Hesabu nikiwa form 3 Tarasa High School nilikuwa naitwa niende nifundishe watoto wa form 4 mathematics, hesabu hiyo, sawa sawa. Nikahitimu Tarasa High School, nikawa kijana wa kwanza Tarasa High School katika mwaka wangu, na wa pili wangu nikamwacha na points 11. Walimu wangu ni mashahidi. Nikaenda University of Nairobi nikasoma hiyo degree nikamaliza. Nikaja kwa biashara nikafanya nyingi. Kwa wazee wawili ambao kazi yao ilikuwa ni kurusha bunduki na risasi. Nyinyi mnaona kama hizo kura wataniibia? Hiyo ni kura wanaweza kuiba? Hiyo ni kura wanaweza kuiba? Hapa hawajaribu. Hapa hawafanya nini? Hapa hawajaribu. Hawafanyi nini? Hizo kura tumezilock ziko sawa. Vijana tumepanga wa kutosha. IEBC tumewakalia ngumu. Mambo itakuwa ni sahali. Kazi iliyobaki ni nyinyi tarehe 9 mrauke, tumbukiza kwa sanduku, ukitaka nenda nyumbani ukalale. Hiyo mambo imelala namna hiyo. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Baada ya tarehe 9, baada ya nini, tutakuja kusherehekea na nyinyi. Hawa viongozi wawili wetu wa kwanza hatuna shida na wao, hatuna shida na nini. Katika miaka 5 ya Hussein Dado, ile kidogo ambaye anaweza onyesha ni soko ya Garseni ambaye alikuja kumaliza mwenzake pikipiki. Sawa sawa. Milioni 280 ikapandishwa mpaka karibu milioni 300 Ingejenga soko mbili kama hii. Lakini ni mambo ambayo inafanyikanga na madado. Kazi ya kwanza, wa kwanza briji ilienda na maji. Akanunua gari, amesema ni bulletproof, milioni 36. Kesi mbili yote iko EACC. Wa pili akaja akapeleka makabro kule kichakani, zalala fisi na simba. Kama vile ya kwanza akitengeneza barabara za kupita ng'ombe akaziweka maram. Akaja na huyu pikipiki akanunua milioni 1. Tabia zimefanana hazikufanana? Zimefanana hazikufanana? Tunawaambia bila ya chuki, na wale ambao pengine mmezaliwa nao msiwe na wasiwasi. Unajua mara nyingine mtu akiambiwa aache kazi aende nyumbani, kuna wengine wanasononeka kidogo ya kwamba huyu mtu atakosa mshahara. Nimewapangia mambo. Nimewapangia nini? Hawa wazee wetu wawili, hawa wazee wetu kuna kazi wanaweza, si kazi ya gavana. Kuna kazi wanafanya nini? Wa kwanza ni dada wa kwanza, sio? Akiingia serikali yetu, na nimalizia kwamba tunaombea kura Mheshimiwa Raila Odinga, baba wa taifa, kwa sababu tulisema ya kwamba hawa wazee wote wa chini, gavana, wazee MCA, wazee sijui wapi MP, kuna wazee wengi tunawapeleka nyumbani, sawa sawa, ili wazee roho yao itulie na tuweze kupata mzee mmoja atushauri kutoka juu. Tukasema tumwache mzee mmoja kule juu. Tumwache mzee nani? Na nani huyo? Ni nani? Ni nani? Huyo baba tumwache kule juu aweze kutuangalia mama akisaidiana, mambo akisaidiana na Mheshimiwa Martha Karua. Hiyo serikali ya Azimio ikiingia, mimi Mheshimiwa Dado nitaenda kwa Mheshimiwa Raila Odinga, nitamwombea nafasi ya ambassador ili kidogo tu huko Dubai aende apumzike, akalie mambo ya ushauri huko. Halafu huyu Dado wa pili, Dado wa nini? Dado wa pili naye mambo ya madhulma na mashida na vita Somalia na Sudan haijaisha. Tutaenda pia kwa President Raila Odinga, tutamtafutia contract ya miaka 5, ataongoza majeshi kule Sudan na Somalia. Kwa hivyo hawa wazee wawili, hawa wazee wetu wawili hawatakufa na njaa, familia yao watachunga, mshahara watakuwa nayo. Kwa hivyo wale ambao wamezaliwa nao msiwe na wasiwasi, msiwe na nini? Msiwe na nini? Mimi yangu ni kuwatakia kila laheri inshallah taala. Wana Garseni, asanteni vile mmekuja kwa wingi, tunawashukuru kabisa kabisa. Hii tarehe imefika, mama pia ameongea na nyinyi, mama amemaliza mambo yake. Umesema jina Mama Kaira, amesema msisahau Mama Kaira, jina ni hiyo. Hata alama usijisumbue. Kuna mwingine alikuja hapa akasema mkisema Dr. Meja pia ametoka na dokta. Kwa karatasi haijaandikwa Dr. Nu wala haijaandikwa Dr. Meja. Yangu ni ya kweli ndio, yake ni ya bandia. Lakini dokta haiandikwi title, imeandikwa Nuh Nasir. Hata ukienda useme Dr. Nu bado jina ni hiyo. Ukisema Dr. Nasir bado jina ni hiyo. Ukisema Nuh Nasir jina ni hiyo hiyo. Hakuna jina kama hiyo bado. Kwa hivyo jina haina tashwishi. Sawa sawa. Wewe fika, maagents wetu wako ngangari, tumewapanga vijana na wasichana, mambo itakuwa sawa. Yangu ni kuwatakia kila laheri tarehe 9 inshallah taala. Kitambulisho mweke sawa, na katikati ya leo na hiyo tarehe msikubali mtu kuja kuandikisha kitambulisho. Kuna wahuni wanakuja kutembea kusema watawaletea msaada. Msikubali kitambulisho yenu iandikwe kati ya tarehe hii na tarehe 9. Baada ya tarehe 9 vitambulisho vitakuwa na hadhi chini ya serikali ya Dr. Nuh. Sawa sawa. Nionesheni ishara ya mikono wale ambao wanasema ngoja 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 ngoja, usiwe na haraka. Barani kama kaunti zingine inshallah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuwekee wimbo wa taifa DJ. Haki iwe ngao na mlinzi. Na.
Asanteni sana, Mungu awabariki. DJ, wachilia watu.